Kazi nzuri imefanywa na wakandarasi wetu, hasa hawa Kings Builders, kwa kazi nzuri mlioifanya. Kazi nzuri mmefanya, inaonekana. Tumeona barabara zilizokuwepo kabla, tumeona sasa hivi. Lakini kikubwa nasimama hapa pamoja na kuzindua barabara hii, tunatoa shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii ya Mkwajuni na barabara zingine zote katika kata hii ya Mbweni. Tunamshukuru kwa sababu kama nilivyosema awali, Mbweni inajulikana. Mbweni sio hii tuliyoiona. Mbweni mmependelewa. Nataka niseme Mbweni mmependelewa, mko vizuri. Mbweni kwa wengine tunaojua toka Mbonde diwani, sio hii. Mtambalike kakawa kwanza kweli. Diwani nasema sio ile, ni kweli. Mbweni ile sio Mbweni, imebadilika. Kwa hiyo niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizo bilioni 12.3 kwa barabara ya kilomita 7.8 ambayo nimeitembelea na leo naizindua. Kwa kweli ametubadilishia Mbweni yetu, makazi na viwanja vitabadilika na kuongezeka thamani sasa. Uongo kweli? Wakati tunataka kuuza tu, wakati ndo kuna mafuriko, kuna shida huku, nani atakuja kununua kiwanja kwa bei hiyo sasa? Lakini sasa utauza ukiwa unajiamini kwa sababu ya miundo mbinu. Lakini lingine tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na mimi ngoja niseme, mimi ameniteua tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Nilikuta bajeti ya TARURA bilioni 22, lakini mwaka alipoanza yeye ameongeza mpaka bilioni 52 ya bajeti ya TARURA. Na katika hizo nyinyi Kinondoni, katika bajeti ya bilioni 52 mkapewa kilomita 29.6 na fedha, katika fedha zote zile mlizopata nyie mkapata bilioni 24. Katika wilaya nzima ya Kinondoni zilienda bilioni 2.2, zote zilikuja katika jimbo hili la Kawe. Kwa hiyo nyie mmependelewa sana ili kubadili miundombinu hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba Mbweni na jimbo la Kawe ameendelea kulitendea. Sisi tunachotaka kumlipa, kwanza tumuombee afya njema, kama vile mechi tunaitaka, kama timu yoyote inayotaka mechi, na nyie muutake uchaguzi wa 25 ili mumpeleke awe rais mpaka mwaka na 30. Uongo kweli? Kuna shida gani sasa? Maana mambo yanafanyika, kazi zake zinafanyika, halafu sio barabara tu, na taa katika barabara, yaani unatembea tu safi kabisa. Kwa hiyo wanaposema mtashindana na Masaki, sio kwa maneno, kwa vitendo. Kila barabara inayojengwa mitaro na taa tumeona kule. Kwa hiyo Mbweni inabadilika. Lakini pia ametujengea barabara kupata miundombinu, lakini pia na kutatua tatizo la mafuriko. Hali haikuwa hivi, mifereji imejengwa, Na barabara zinajengwa. Kwa hiyo niseme pia ahadi ni kwamba hata wale wa yale mafuriko ya pale Tegeta, basi haya Boko, tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza TANROADS wafanye makisio na usanifu ili tuweze kuingiza katika bajeti tuweze kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo sio hapa tu, maeneo mengi Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanyia kazi. Tutunze barabara hii, tutunze miundombinu itakayowekwa katika barabara, taa uzitunze, tuziache hizo taa zikae humo, vibao vilivyowekwa vikae, lakini kubwa mifereji ifanywe usafi. Sina shaka, nilimsikia mwenyekiti wa mtaa wakati ninazindua kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, Mzee Mshana, walimhoji kabisa nyumbani kwake, ni kinara, ni champion mzuri wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa naamini kwamba mitaro hii mtaizibua, maji yapite muda wote, mitaro iwe safi na Mbweni iwe sehemu ya kuvutia. Tupande miti na wenye kutengeneza bustani za kuvutia mlio mbele na barabara mfanye hivyo. Hapo ndio itakuwa Masaki ya pili ni huku Mbweni, na inawezekana hivyo. Injinia Mkinga anafanya kazi nzuri, ni kijana mpambanaji, anachopata kinafanya kazi, na kadri watakavyoendelea kuwezeshwa, naamini kabisa barabara zitaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tuwape shukurani na hongera sana TARURA kwa kazi kubwa mnayoifanya, wakandarasi, uongozi mzima manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na TARURA, na leo tuko hapa kuzindua barabara hii. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii, usiwe na wasiwasi. Umri wako bado mzuri.
Kwa niaba ya manispaa ya Kinondoni nikukaribishe katika eneo hili kwa kazi ambayo umekuja kuifanya ya kuzindua rasmi barabara yetu. Barabara hii sisi kama manispaa imetuongezea kilomita tulizo nazo ndani ya manispaa yetu. Tulihangaika miaka ya nyuma kuitengeneza barabara hii pamoja na nyinginezo zinazoungana na hii, lakini si kwa kiwango hiki. Wenzetu wa TARURA ni mashuhuda. Tulianza kuiweka changarawe, lakini kila zilipokuwa zikija mvua ikawa inabomoka. Kwa hiyo ikawa ni kazi ya kurudia na kurudia na kurudia. Lakini kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupa nguvu kwa maana ya kuwezesha na kazi imeweza kufanyika ya kiwango hiki, na leo tunashuhudia mapinduzi makubwa. Barabara hii yenye zaidi ya kilomita 7 imejengwa kwa kiwango cha lami, imepata mifereji ya maji ya mvua na itakuwa na taa za barabarani. Barabara hii imeongeza thamani ya Mbweni, na sisi manispaa ya Kinondoni katika mpango wetu, Mbweni ni moja ya eneo ambalo sasa tunalitengeneza kuwa ni makazi tulivu. Tulikuwa na Oysterbay na Masaki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda. Maendeleo ya nchi yamepelekea sasa Oysterbay na Masaki ambayo zamani ndio yalikuwa ni makazi tulivu, sasa si makazi tena tulivu. Biashara zinakwenda kule. Sasa watu wanakesha wakifanya biashara, wanakesha wakifanya shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo Mbweni sasa, ndugu zangu wana Mbweni, ndiyo Oysterbay na Masaki yetu ya pili.
Kwa hiyo nawaomba muupokee mradi huu kwa bashasha kubwa. Mheshimiwa Diwani amesema sasa mambo ni ng'ari ng'ari. Kujengwa kwa barabara hii na nyinginezo kunafungua fursa ya ujenzi wa barabara nyingine zilizosalia. Nani kama CCM? Mbona hamsemi? Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo pokea miradi mingine, DMDP2 inakuja, na moja ya eneo ambalo tumelijadili na kuliingiza ni kata ya Mbweni. Ninyi ni mashuhuda, tulianza na mfereji huu kule Teta. Tulikuwa na mafuriko makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mfereji ule umesaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza mafuriko kwenye kata hii, na ndio maana hata hizi mvua zilizonyesha kipindi hiki, zile kelele zilizokuwepo wakati ule zimepungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwa mara nyingine Kinondoni, jisikie huko nyumbani na endelea kutuunga mkono. Wewe ndio mwenyekiti wa RCC, endelea kutuunga mkono tunapoomba mafungu ya kata hii yaongezwe na jimbo la Kawe na Kinondoni kwa ujumla, uendelee kutuunga mkono. Asante sana.
Naomba makofi.
Kubwa ni miundombinu, na kwa kazi hii kubwa iliyofanyika, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaishukuru, tunaipongeza sana serikali yetu, lakini kipekee tunamshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye sisi ni mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha mafungu makubwa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Tunamshukuru na tutaendelea kumshukuru, tutamuenzi, tunamuenzi na tutaendelea kumwenzi. CCM oyee! Kwa hiyo ndugu mkuu wa mkoa, mimi kama mwenyekiti nafurahi sana, nafurahi tumezunguka wote kukagua mradi huu wa barabara, mradi mzuri sana, mradi wa mfano. Inawezekana na wilaya nyingine wakawa na miradi, lakini naamini haufanani na huu, lakini kipekee umefanywa kwenye kata hii ya Mbweni. Diwani oye! Kwa hiyo mmemwona diwani wenu, kelele zake zimesaidia saidia huku Mbweni. Lakini tuwashukuru sana pia na wenyeviti wetu wa mitaa kwa ukaribu wenu.
Tuna mkandarasi huyo Kings. Tumeona kazi hii ilikuwa ya shilingi bilioni 12.39 na kwa muda wa miezi 12, na kwa kweli ameikamilisha ndani ya muda uliopangwa na katika ubora huu. Tunawashukuru na tuwapongeze sana kwa kazi hii mnayofanya. Na kwa kuwa ni kampuni ya Kitanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiki ni kielelezo kizuri kwamba kumbe sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza. Ukiangalia unaweza ukasema hii barabara imejengwa na watu sijui wa kutoka wapi huku, lakini imejengwa na kampuni ya Kitanzania wazalendo kabisa. Tunawashukuru sana kwa kazi hii nzuri. Sasa kazi ambayo imebaki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutashukuru leo unatuzindulia barabara hii. Ni sisi sasa kwa wilaya hii ya Kinondoni, hususani wenzetu wa kata hii ya Mbweni na hasa mtaa huu wa Mbweni Estate. Leo inazinduliwa. Tunaona barabara hii imetumia shilingi bilioni 12 na milioni 369 hivi na kidogo. Sio pesa chache, mahitaji ni mengi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mradi huu, lakini tunajua na majukumu mengi sana ya kuwahudumia sehemu zingine, lakini hata kwenye kata hii bado tuna barabara ambazo zinahitaji. Kwa hiyo tukuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wilaya pamoja na kata tutaendelea kuitunza hii barabara, si ya kwenda kuitupia takataka kwenye mifereji hii mizuri. Tutahakikisha mifereji hii inaendelea kuwa safi na inaendelea kutunzwa ili iweze kutiririsha maji, ili lengo lile la kuhakikisha barabara hii inaleta faida iendelee kudumu kwa muda mrefu ujao. Lakini sambamba na hiyo tumeanzisha kampeni na nimshukuru sana Mstahiki Meya, jana alikuwa hapa, ni sisi tu tulikuwa na ratiba nyingine, lakini tuna kampeni ile ya kuendeleza jitihada zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Na kwa kuwa eneo hili lina barabara mzuri, kampeni hii tunaenda kuitekeleza ipasavyo kabisa kuhakikisha Mbweni hii Masaki tunaenda kuizidi. Stahiki amesema hii ni Masaki namba 2 au Oysterbay 2, itaenda kuwa Masaki namba 1 kwa usafi na uboreshaji. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha pavement mita kadhaa baada ya barabara tunaenda kuifanya kuwa mzuri kabisa, ipandwe maua, ipendeze, na wananchi wa huku ni wasikivu na wako tayari, tutawashirikisha ili kila mbele ya nyumba kabla ya barabara kila mtu anapanda maua, anapanda majani, panapendeza kabisa, na baadhi ya wananchi tumeona wameshafanya hiyo kazi, inapendeza. Kwa hiyo tutaenda kuhakikisha tunaisimamia na tutaendelea na kampeni yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo tunaendelea nayo kwenye maeneo mbalimbali. Japo huwa wiki hii tumepata changamoto kidogo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dampo letu kule limekuwa kidogo haliingiliki. Malori yanaenda yanachukua muda kidogo, siku 3 siku 4 hadi yaweze kutupa takataka. Lakini kwa ujumla wake tunaendelea na kampeni hii, na niseme kwa kweli kama wilaya tuko vizuri, hali ya ulinzi iko vizuri, hakuna matukio makubwa yenye kuhatarisha usalama na amani katika maeneo yetu haya. Basi nihitimishe kikao hichi ni cha kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisizungumze sana, nirudie tu kukupongeza na kukushukuru kwa kuja na nikukaribishe sana kwenye eneo hili kwa ajili ya kutuzinduliwa mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Mama Samia oye! Nashukuru sana.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Peter Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hii ilikuwa ina changamoto ya mafuriko kiasi kwamba ilikuwa haipitiki wakati wa mvua na ilikuwa watu wanapita wakati wa kiangazi peke yake. Lakini mvua ikinyesha, mafuriko yote yanayotoka mto wa Basiaya ukifurika, basi ilikuwa na njia yake mchepuko ilikuwa ni hii. Kwa hiyo barabara hii ilikuwa na uhitaji wa kutengenezwa yenyewe, lakini pia na kutengeneza mifereji ya kutolea maji ya mvua. Kama ambavyo inaonekana, utaona kwamba mifereji ya mvua tulitengeneza ya kubeba maji ya mvua ni mikubwa ili kuondoa hayo mafuriko. Kwa hiyo tulikuwa na kazi ya kuondoa mafuriko, lakini na kuiboresha barabara zenyewe ziendane sawa na maboresho ambao wananchi wamekwisha kufanya. Awali wananchi walikuwa wanapaki magari yao kule barabara za ile barabara ya Bagamoyo, alafu wanatembea kwa miguu kilomita 3 hizi kuja huku ndani. Kwa hiyo kwa maboresho ambayo tumeyafanya yamekwenda kupunguza adha kwa wananchi, lakini ya kuondoa mafuriko, lakini pia na kuboresha shughuli zao za kiuchumi, kwa maana ya wanaweza kuingia mara moja na kutoka mara moja kuwahi maeneo ya kazi, lakini pia na vifaa vyao vya magari na magari yao yalikuwa nayo yakiharibika sana, na wakiwa wanatumia gharama nyingi kutengeneza, kwa sababu magari yalikuwa yanaingia kwenye mabonde na maji, kiasi kwamba gharama za ukarabati wa magari yao zilikuwa kubwa sana. Lakini baada ya matengenezo haya tunaamini kwamba mafuriko yameondoka, maana mvua zote zilizoonyesha safari hii, malalamiko yote yaliyokuwepo juu ya mafuriko eneo hili hapa yameondoka. Kwa hiyo tunaona wananchi wanaendelea sasa kufanya shughuli zao kwa uhuru, lakini pia na maendelezo eneo la Mbweni nayo yamekuwa kwa sasa. Ujenzi viwanja ambao watu walikuwa wanashindwa kujenga kwa sababu ya kukosa barabara, sasa hizi wanajenga. Kwa hiyo maeneo mengi toka tumeanza kujenga ndani ya miezi 13, ujenzi zaidi ya 50% ambao ulikuwa umesimama umeendelea kujengeka. Kwa hiyo tunaamini barabara yetu imekuja kuleta maboresho ya uchumi wa wananchi moja moja, lakini na baadaye maendeleo ya uchumi wa hili jimbo la Kawe na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla.